Umepata wakuu wa wilaya wawili ambao pia ningependa niwasimamishe. Mheshimiwa Johari Samizi, karibu sana katika mkoa wetu wa Shinyanga. Lakini na Mheshimiwa Mboni Mhita, mkuu wa wilaya Kahama, karibu sana mkoa wa Shinyanga. Wananchi wa Shinyanga wameniagiza niwaambie mambo mawili tu: haki ibakie kwa haki na batili ibakie kwa batili. Batili isije kawa haki na haki kawa batili. Mkiweza kusimamia maneno hayo, mtafanya kazi yenu miaka 200 hapa Shinyanga. Msipindishe haki ikawa batili na batili ikawa haki. Kwa kutekeleza hayo, mtakaa na Wasukuma vizuri sana. Wasukuma ni watu wamenyooka sana. Kwa hiyo kama haki yake mpe, isipokuwa haki yake usimpe. Lakini usibadilishe haki ikawa batili na batili ikawa haki. Kwa kufanya hivyo hautakaa na hamtakaa na kazi itakuwa ngumu sana. Kingine, muyachuje sana maneno ya kuambiwa. Mtaambiwa maneno mengi sana, lakini mwisho wa siku muyachuje na mkae muyatafakari, na msifanyie kazi maneno ya kuambiwa yaliyo mengi. Baada ya muda yale mlioambiwa mtaona vitu vingine tofauti kabisa. Naweza kuambiwa mtu fulani hafai, mtu fulani mbaya, mbadhirifu, mambo hayaendi, mambo yamekuwa magumu. Hapana, wewe mwambie sawa, umeniambia na nimesikia, lakini na wewe utengeneze marafiki wako, utengeneze maadui wako. Usirithi adui wala msirithi rafiki wa mtu. Huo ndio ushauri wangu kwenu. Nendeni mkatengeneze marafiki wengi na endeni mkapunguze maadui, mkawe viongozi ambao wanaamini kwenye kupunguza maadui, sio wale wenye kuongeza maadui. Kufanya hivyo Shinyanga mtafanya mambo mazuri sana. Hayo mambo mawili, usibadilishe haki kuwa batili na batili kuwa haki, lakini pia basi mkaongeze marafiki wengi na mkapunguze maadui. Kwa kufanya hivyo mtakuwa mmefanya kazi nzuri sana. Na mkoa wa Shinyanga na ofisi yangu mimi itawapeni ushirikiano 100% waheshimiwa wakuu wa wilaya. Mna wabunge wazuri sana ambao wanawapeni ushirikiano mkubwa sana. Wabunge wako wote wa Kahama pale, wa Ushetu, wa Msalala pamoja na Kahama manispaa au Kahama mjini, ni wabunge wazuri na watakupa ushirikiano mzuri sana. Katavi yuko hapa, ni rafiki mwema sana, ni mtu mwema amepitiliza, kwa hiyo huko mikono salama. Lakini pia kakaangu yuko pale, mbunge wa Solo yuko, ni mtu mwema sana, atakupa ushirikiano mzuri sana. Kwa hiyo naamini nyie wote mko mikono salama na mikono mizuri sana. Ndugu zangu wajumbe, tarehe 18 19 tulipata ugeni wa Mheshimiwa Makamu wa Rais katika mkoa wetu wa Shinyanga, na alitutembelea Daktari Philip Isdor Mpango, ambapo aliweka mawe ya msingi katika miradi ya ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR katika eneo letu la Isaka pale katika wilaya yetu ya Kahama. Lakini pia alitokea jiwe la msingi katika mradi wetu wa maji pale Tinde. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais pia alikuja hapa manispaa ya Shinyanga kuja kutuwekea jiwe la msingi katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga. Na ugeni umekuwa na mafanikio makubwa, na kwa hakika ofisi ya mkuu wa mkoa inawashukuru waheshimiwa wabunge na wananchi wote pamoja na chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kiwemo wewe mwenyewe mwenyekiti Comrade Mabara, kwa kazi nzuri ya ushirikiano mkubwa ambao tumefanikisha ziara ile. Ziara ilikuwa na mafanikio makubwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais amefurahi sana. Sisi hatuna cha kusema, tunasema waveja sana. Ndugu zangu wajumbe, mimi sio mtu wa kuzungumza mengi, naongea mawili matatu ya mwisho. Pamoja na jitihada zote ambazo tumefanya na Mheshimiwa Rais katika mkoa wetu ambazo amefanya, bado kuna wanafunzi 2344 hawajaripoti shuleni kidato cha kwanza. Hii ni aibu kubwa kwetu, na nilikuta mkoa uko 60%. Baada ya wiki moja nikakubaliana hapa na rasi pamoja na waheshimiwa wakuu wa wilaya, niliwaita ma OCD wote wa mkoa huu wa Shinyanga, nikakubaliana kila OCD na kila mkuu wa wilaya aende akahakikishe watoto wanarudi shule. Ilikuwa ni kikao cha kazi. Ndani ya wiki moja niliweza kuongeza kutoka 60% mpaka tukafika 93%. Kwa hiyo tumebakiza 7%. Nawaomba sana, na hapa siwaombi, naomba niwaagize waheshimiwa wakuu wa wilaya, 7% iliyobakia hao watoto wangu 2000 warudi shule. Na nyie kama mmeshindwa mseme mmeshindwa, ili mimi niingie mwenyewe naweza kuhakikisha hao watoto warudi shule. Lakini naamini kwa timu hii nilionayo hamjashindwa. Ni watu wazuri nyie. Mkude, peleka watoto shule. Mboni, peleka watoto shule. This is going to be your first priority. Dada yangu Johari, pelekeni watoto shule. Wewe una watoto zaidi ya 1000 katika halmashauri ya Shinyanga DC. Watoto 1000 ni wengi sana. Juzi nimeenda Shinyanga DC, mmeniambia mlikuwa na watoto 1070. Naamini sasa hivi hata wamepungua. Nice wamepungua leo wako watoto 100 ngapi? Nice uko na watoto wangapi mkurugenzi? Hata hujui. Wamepungua wangapi? Mimi naendaga na ile taarifa ya 1070 ya juzi. Mkurugenzi, lazima uwe na kila kitu kwenye fingertips, ujue watoto wako wangapi. Kwa hiyo mna kazi kubwa ya kufanya, na naombeni niwapeni wiki ya mwisho hii, na wapeni wiki moja. By Jumanne wiki ijayo, kila mheshimiwa mkuu wa wilaya ahakikishe watoto wamepeleka kwa 100%. Nitakuwa mkali sana kuanzia Jumanne, najua mtakuwa kazi mmeshindwa ya kurudisha watoto shule. Mimi nitawaacheni kwenye viti vyenu muendelee kukaa, alafu mimi niingie Ushetu, niende Msalala, niende manispaa, nikahakikishe watoto wanarudi shule. Alafu muda huo tukishamaliza niwaambie haya, mimi nimerudisha watoto wangu hawa shule. Turudishe watoto shule itatusaidia sana. Mheshimiwa Rais kajenga madarasa mengi. Lakini waambie, nilipokutana mwenyekiti wa CCM aliniambia katika kurudisha watoto shule, mimi nimetoa tangazo hapa pamoja na Simiyu. Ana uniform, hana uniform, ana kalamu, hana kalamu, mtoto aye lazima aende shule. Tunachotaka mtoto akakae shule. Juzi nimezunguka hapa, nimekuta watoto wengi hawana uniform. Kweli sio kweli? Mheshimiwa Mboni, ni wewe nilikuja kwenye wilaya yako. Tulichokifanya ile timu yangu yote ya wilaya, wiki iliyopita nilikuwa manispaa na meya, nikumbuka nilivyofanya mikutano ile kupita madarasani, watoto wote ambao nimewakuta hawana uniform niliwanunulia uniform wale watoto wangu wote kwenye wilaya zote hapa Shinyanga nilizopita. Nilinunua mimi na timu yangu ya nyuma. Kama wewe ulikuja basi. Na bahati nzuri wenye viti wa CCM waliniunga mkono. Chama cha Mapinduzi kiliniunga mkono sana. Na nimefanya hivyo Simiyu pia. Nimenunulia uniform zaidi ya wanafunzi 149 ambao walikuwa hawana uniform kabisa, lakini wamekwenda madarasani. Hiyo ndiyo serikali ya awamu ya sita. Twendeni tukaimarishe elimu, lakini wale wasio na uwezo ambao wazazi wamejitoa, basi waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi pamoja na wenyeviti wa halmashauri, tushikamane kuhakikisha na wao tunawashika mkono, kwa sababu nimefurahi kwa kuona Mungu anasema usipoenda sokoni hauwezi kuokota nyanya. Kwa hiyo wao waliamua kwenda tu shuleni. Kwa hiyo kwenda kwao shuleni ndio uniform ikawakuta huko. Kwa hiyo Mboni, angalia wale watoto wa pale kwenye ile shule ya diwani wako mmoja anaitwa Bebi wa Maendeleo. Ni shule gani? Kata gani? Segese. Tukakuta Bebi wa Maendeleo yuko pale. Ni diwani wako mmoja, mheshimiwa mwenyekiti, anaitwa Bebi wa Maendeleo. Umeona? Amefanya kazi nzuri na tukarudisha wale watoto shule. Angalia tabasamu yao kubwa ambayo tumefanya. Kwa hiyo waheshimiwa wakuu wa wilaya, nawaombeni sana tukalisimamia hili zoezi, na niwaagize rasmi wakurugenzi, maafisa elimu na afisa elimu wa mkoa na watendaji wote wa serikali katika mkoa wetu wa Shinyanga kuhakikisha basi watoto wanaripoti wote kwa 100% ndani ya wiki moja. Na hili swala tukalichukulia kwa uzito mkubwa, kwa sababu tunaenda kufanya kazi ya Mungu pia. Lakini ndugu zangu, katika sekta ya kilimo, kutokana na mvua kutokuwa za kutosha ambazo ziko chini ya wastani, naomba niwakumbushe viongozi na wataalamu wote kutoa ushauri wa nini kifanyike ili kusiwe na upungufu wa chakula katika mkoa wetu wa Shinyanga. Kwa baadhi ya maeneo tumeona mahindi yanafanya vizuri, kwenye baadhi ya maeneo tunaona mpunga umefanya vizuri, lakini generally kwa mkoa unaweza kusema mahindi yanafanya vizuri kuliko mpunga. Kwa hiyo tunaweza kuwa na chakula cha kutosha, lakini kazi yetu iliyopo sasa ni kupita kuwahimiza wananchi basi hicho tunachoenda kuvuna basi tuweze kukitunza na tusikiuze chote. Lakini pia kwa hizi mvua chache zilizobaki, basi tunaweza kuwashauri wananchi wapande yale mazao ambayo yanastahimili ukame kama mtama au viazi, ili mwisho wa siku basi tuweze kuongeza tija.
Nakumbuka wiki hii pia Mheshimiwa Rais ametupatia vitendea kazi kwenye shughuli za kilimo na ametuletea pikipiki 224, Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM, ambazo zimegawiwa kwa maafisa ugani wote katika mkoa wetu wa Shinyanga. Lengo ikiwa tu ni kuhakikisha tunakimbiza kilimo chetu na mwisho wa siku kilimo kilete tija. Na nimewaambia wote waliopata pikipiki, pikipiki zile zikaongeze tija katika wananchi, katika kata zao, sio tija katika familia zao. Twendeni tukatumia pikipiki kwa ajili ya kuwasaidia wananchi. Lakini mkoa umeanzisha kampeni ya kupanda miti, tutaendelea nayo, na nichukua nafasi kuomba viongozi wa dini basi na nyie mtusaidie kuhakikisha basi tunaongeza nguvu katika upandaji wa miti, hasa kwa kuwashirikisha waumini ambao wanaweza kutusaidia kwa kiwango kikubwa kuhakikisha basi tunapanda miti ili agizo lile la Mheshimiwa Makamu wa Rais alivyokuja hapa Shinyanga tunalitekeleza. Shinyanga ya kijani inawezekana. Lakini pia waheshimiwa wakuu wa wilaya, nendeni mkatatue kero kwa wananchi, na kama tulivyozungumza, ningependa kila mheshimiwa mkuu wa wilaya awe na wiki na siku ya kusikiliza kero za wananchi, hasa migogoro ya ardhi, na kila mwezi muwe mnaleta taarifa ya maandishi migogoro ambayo imetatuliwa mingapi kwa majina, ili mwisho wa siku tuweze kuwasaidia hawa wananchi. Na utatuzi wa migogoro mtapata baraka kwa Mungu, lakini mtawasaidia sana wananchi walio wengi. Kwa hiyo Kahama, tenga siku yako moja ya kusema leo Jumanne au Jumatano unasikiliza migogoro ya ardhi tu, au sikilize migogoro mingine. Kwa hiyo asubuhi unakaa na wakuu wako wa idara ya ardhi, lakini mwanasheria, lakini ofisi ya mrajis nani, kamishna wa ardhi, ili mwisho wa siku tukitatua migogoro ya ardhi basi tutatatua kero nyingi za wananchi, na mwisho wa siku basi tutakuwa tumetekeleza ilani kwa 100%. Lakini waheshimiwa wakuu wa wilaya, nendeni mkawa wabunifu pia. Kazi ya kwenu hii. Dada yangu Samizi, umekuja hapa. Kumbuka baada ya kutoka hapo utakumbukwa na nini na watu wa Shinyanga? Mbona umeenda Kahama, utakumbukwa na nini na watu wa Kahama? Kulikuwa na wakuu wa wilaya wengi wamepita Kahama, Kiswaga, Fadhili Nkulu, wengi wengi wengi, lakini leo hii wewe utakumbukwa na nini? Kishapu umekuwa mkuu wa wilaya pale, lakini je, ukiondoka utakumbukwa na nini? Kila mmoja wetu akakae akatafakari. Pia wakurugenzi, hivi nikikuuliza wewe mkurugenzi wa Kishapu, mkurugenzi wa Shinyanga DC, mkurugenzi wa manispaa wa Kahama, Sumba, utakumbukwa na nini ukitoka? Yaani unakaa ujievaluate. Sisi kwenye Uislamu unasema kul nafsi basira, yani nafsi yenyewe inajua, yani napiga picha unasema nikifa leo mimi motoni. Kul nafsi basira, si ndio shekhe? Nimekosea kidogo lakini ndio hivyo hivyo. Basira, hivyo hivyo. Manake kila nafsi inapiga hesabu yake, ina kioo hivi imefanya kwa hizi dhambi nilizofanya. Mimi naamini safari ya kumuona Mungu imekuwa ndogo kidogo.